Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Umeme visiwa vyote vilivyoko ndani na kule Mafia kuna visiwa ndani kule na vinakaliwa na watu, tunapeleka umeme huko kote tayari baada ya kusaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hapa jiji la Arusha hapa tena mkandarasi yuko wilaya ya Arusha anaendelea na hiyo kazi, atakwenda mpaka huko tena maeneo mengi, ingawa hapa ni jiji lina masharti tofauti, lakini ndani ya jiji kuna maeneo yana sura za kijiji kijiji, nao wanapata mradi wa REA huko kwa gharama za REA. Leo ukivuka barabara mzunguko kule mbele kule kuna sura ya kijiji kijiji, huko ndio wanapata ile package ya REA. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wana Arusha na Mheshimiwa Mbunge, umelisema pia bungeni juzi, lakini nataka nikuhakikishie kwamba umeme Arusha tunamaliza vijiji vyote mpaka vitongoji vyote, ili wananchi wapate umeme na wajasiriamali wakiweke mitambo huko huko, ili pia muweze kutekeleza majukumu yenu. Swala barabara bado hazifikiki hapa jijini. Tunazo barabara za TANROADS zinajengwa, lakini tuna barabara za TARURA. TARURA iko jijini hapa, tumeileta. Najua tuna changamoto nyingi na TARURA yetu, lakini tunaendelea kuiboresha TARURA iweze kuwafikia wananchi wote kwa kuhakikisha kwamba tunajenga barabara zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie TARURA tunayo jiji la Arusha na wanaendelea pale ambako TARURA sasa inakabiliwa na barabara nyingi, basi serikali sasa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuratibu changamoto wanazozikabili kwenye maeneo haya ili kuhakikisha kwamba barabara zetu zinarudi kwenye nafasi yake. TARURA imepewa barabara nyingi sana kuliko za TANROADS. Na ndio kwa sababu anafika mahali anajenga huku, tunaenda huku, mvua zikinyesha inasafisha barabara. Na ni kazi ya TARURA, anarudi tena. Kwa hiyo TARURA inafanya kazi kubwa. Sasa hivi wito ni kuiongezea uwezo, ndio ambalo serikali sasa tunalifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, hizo barabara ulizosema sijui za Barakuda, Balala sijui Murieti na kadhalika, ulikuwa unataja taja miji Balala, Balala, yote hiyo TARURA itakwenda na itashughulikia. Najua engineer wetu, engineer yupo, mkurugenzi wetu wa jiji yupo. Kwa hiyo maeneo yaliyotajwa taja yale, hebu mpite pite muone hali zimefikia, barabara zetu ziko mbaya kiasi gani. Najua mvua ndio zinaendelea, barabara zitaendelea kuharibika, lakini malengo yetu barabara zote zinazoharibika, madaraja yanayosombwa tutayarudisha ili wananchi muweze kufanya kazi yenu. Sekta ya utalii hii nimekuona kwenye bunge ukiuliza swali na waziri ametoa ufafanuzi, lakini bado umesema unahitaji mjadala zaidi. Tutamwagiza waziri wa utalii akutane na wadau wa utalii, na wewe mbunge wa eneo hili Arumeru, lakini pia Manyara mpaka kule Hanang ambako kuna watalii wengi, ili mkutane. Wabunge wote wanatoka maeneo ya biashara utalii, Iringa, kule Kigoma, mkutane na waziri mjadili juu ya hili ambalo linaonekana bado halijapokelewa vizuri. Na swala la ajira ulilozungumza ni muhimu sana, lakini pia hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniambia mashamba yetu ya maua sasa masoko yake yameyumba sana, imefikia hata yule mkurugenzi kupunguza punguza wafanyakazi, si jambo lenye tija. Kwa uzalishaji nao umepungua sana. Tutaendelea kushirikiana na mkulima yule wa maua, huo mradi asiuache, aendelee kulima kwa kiwango hicho. Pale ambako anaona kuna umuhimu wa kuongeza ajira aongeze. Tutaendelea kusimamia masoko yake. Na Wizara ya Kilimo imeanzisha sekta ya horticulture ambako maua yapo, na sasa inakamilisha utaratibu wa kuanzisha kurugenzi maalum ya kilimo cha bustani na mboga mboga ikiwemo na maua na vitu vingine. Sasa inaundwa kurugenzi, itakuwa na mtu anaratibu huko, ili taasisi yetu ya TAHA, Tanzania Horticulture Association, ifanye kazi yake vizuri, na eneo la maua linaingia kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunatambua shida ambayo sasa iko huko. Ndugu washiriki, nimalize tena, wananchi wa kanda kaskazini na Watanzania wote ambao mnatufuatilia, ni kwa kuwaasa kutumia vizuri fursa hii ya maonyesho haya. Ndio chachu mzuri ya kuanzisha viwanda, kuongeza uzalishaji, kujiunga na vikundi, kuongeza mitandao ya kibiashara au kuuza, kutafuta masoko Kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na jamii na taifa kwa ujumla. Huu ndio wakati wetu ambao pia tunataka pia tuufanyie kazi. Nirudie kuwashukuru tena Baraza la Uwezeshaji ambalo limeratibu maonesho haya ya kikanda nchini kila mwaka, na leo tuko hapa jiji la Arusha. Muendelee kufanya hivyo kwenye kanda zile, na tukimaliza mzunguko turudi tena ili wajasiriamali walioona wakati ule warudi na wao kuja kufanya kazi. Nishukuru pia uongozi wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa na timu yote ya mkoa. Mmeona wamekuja na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri na mstahiki meya kuja kuungana nasi na wananchi wa mkoa wa Arusha na jiji la Arusha. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kujitokeza. Endeleeni, leo tunaanza na mimi nazindua tu, lakini endeleeni mpaka siku ya kufunga. Naamini siku hiyo itakuwa na watu wengi zaidi, kwa sababu hapa ndio mahali pa kujifunza na mahali ambako tutapata elimu zaidi. Wajasiriamali nawashukuru sana, nimewatembelea, ningetamani nipite kila banda, mengine machache sikupata nafasi, lakini natambua uwepo wenu, nathamini kazi mlizozifanya. Nawashukuru sana kwamba mmekuja kwenye eneo hili. Bado leo tunaanza, tutapata nafasi ya kupita, viongozi mbalimbali watapita, mawaziri watakuja, wakuu wa mikoa mbalimbali watakuja, wakurugenzi, waheshimiwa madiwani, kila mmoja tupite, tuwatie moyo vijana wetu, lakini tuwaambie mwelekeo wa namna ya kuboresha ujasiriamali. Wananchi wa Arusha na maeneo mengine nawashukuru, niwashukuru ili pia tuweze. Aidha, ninapenda kuwashukuru tena baraza kama ambavyo nimeeleza. Baada ya uratibu huu, naamini baada ya maonyesho haya mtatupa mrejesho na mafanikio, lakini pia changamoto na mtazifanyia kazi. Nawatakia wananchi wa Arusha, mikoa ya kanda kaskazini pamoja na sehemu mbalimbali nchini kwenye maonyesho mema yenye mafanikio. Huku pia kuna bango kubwa lilikuwa pale nasema kampuni ya Mount Meru tumefukuzwa kazi bila kulipwa na tunanyanyaswa sana. Hasa hili ni ukabidhi mkuu wa mkoa, kutana na wale wananchi pale. Mkitoka hapo muone mkuu wa mkoa hapa sasa hivi ili mueleze hilo, ili akasho hii Mount Meru najua makao makuu iko hapa. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwao kuwaita na kuwanyie pamoja, mseme matatizo yote, na yule ataitwa aseme kwa nini amewafukuza kazi, kwa nini amewanyanyasa, unyanyaso wa aina gani. Halafu mkuu wa mkoa ana rungu lote la kuchukua hatua kadiri atakavyoona na makosa yaliyofanyika.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.